Nasikitishwa sana kwamba watu wanaamini Simba haitakii kufungwa. Sehemu ambapo mimi Simba nitailaumu au viongozi nitawalaumu ni kufungwa na mtani tu mfululizo. Sio kwamba kufungwa tu na mtani, neno kufungwa mfululizo na mtani, hiyo mimi kwa viongozi naweza nikalaumu. Lakini kija kwenye mashindano kiujumla kimataifa, kidogo napata wakati mgumu na watu wakisema eti Simba ya kina Kagere. Kagere ameondoka lini Simba? Fainali ya juzi alikuwepo? Si tumeshikilia kile tulichokipata na hawa tuliokuwepo nao. Yaani Simba tikiwa mbovu kimataifa ishatengeneza programu zake kwamba huku sisi ni sehemu yetu, tunavukaje? Yaani kufungwa juzi kuna watu wanalaumu kabisa kwa nia kucheza striker fulani. Tumecheza na Yanga mara 6, mbona nalaumu mimi? Mastrika wakiwepo. Na tunafungwa na mastrika wakiwepo. Na Simba kile ilipovuka kimataifa haijavuka kwa kufunga striker, wamefunga hadi mabeki. Hadi mabeki wamefunga na tunavuka. Lakini watu leo wanawataki refari, nani kocha, mara viongozi. Yaani unapofanya vibaya tu wanatakiwa viongozi na kocha wetu. Kitu ambacho sio sahihi kimpira. Yaani Simba leo wamefungwa unasema viongozi. Akishinda kule tulipovuka hapo kuja makundi, viongozi mbona hawakusemwa? Si umenielewa? Kwa hichi kitu kinaniumiza sana kwa mashabiki wa Simba. Kinachowatesa kikubwa, kitendo cha kufungwa na Yanga mara 6, inafika mara hata kimataifa wanaikosea heshima klabu yao. Kitu ambacho mimi kinaniumiza sana. Laiti ingekuwa tunaenda sawa matokeo na Simba na Yanga, kimataifa kufungwa juzi, usingeona habari ya kusema eti viongozi wanatuacha pembeni kwenye tukiingia uwanja wa Taifa. Kama tulikuwa tunasema hatutoki uwanja wa Taifa, yani kila siku unapozidi kwenda watu wanakusoma. Kama uliangalia mpira uliocheza wale jamaa, unaweza kuona kwamba walikuwa tayari watupata hata sare. Si umenielewa? Kilichotokea kwamba hatukuwa na bahati ya kupata goli. Mipira inagonga mwamba. Hawakupiga kwamba uende juu. Lakini mtu anasemaje, kwa nini aliachwa nje Soa? Sijui kwa nini aliachwa nje sijui mwalimu. Hichi kitu kimpira hakiko sawa. Kocha alienda na plani ile, hata wale walifikiria imekuwaje Maseko uko nje? Nini kinaenda kutokea? Lakini inapotokea mistake ukifungwa, plani ya kocha inaonekana ni ya kuifelisha timu. Kimpira haiko sahihi. Tufike mahali kwa kauli ya mjumbe mmoja amesema tuheshimu mpira. Yaani wale hawakustahili kushinda, hakustahili kupata sare. Simba ni ya kushinda tu. Imagine kesho tukavuka tukaingia robo, mtazungumza lugha ipi? Kama Simba ambaye ilikuwa ni mbovu kabisa imecheza finali. Leo Simba hii mtu anasema eti ni mbovu. Inanisikitisha sana kwamba Simba hii ni mbovu kwa kufungwa tu juzi. Tulifungwa na kuna msimu tulifungwa hapa mechi 2 na tukavuka, si ndio? Mtu anakuambia sio timu ile sasa hivi. Kwani Simba ilikuwaje kipindi kile? Na sasa hivi tukishinda mwakani inatokea story kama hiyo, watasemaje? Ile ilikuwa mbovu ile, sio hii. Yaani kwa nini tunaishi kwa mazingira hayo? Yaani nitaje tu kwa mazingira. Yaani Feruzi, unataka mpira wa aina gani? Wa kushinda Simba tu utakuwa ni mpira sasa? Kwamba kimataifa Simba inashinda yenyewe tu, utakuwa ni mpira gani? Kuna haja gani kuwa na ushindani? Kiuhalisia Simba atavuka na kule nimehesabu. Ukifungwa sio kama umefeli. Simba imecheza mashindano haya na ikiwa inafungwa na inavuka. Niambie kwamba ilicheza mashindano haya klabu bingwa au shirikisho yenyewe haijapoteza mechi. Ilikuwa ni kushinda tu mpaka ikafuzu. Ni msimu gani ilifanya hivyo? Isipokuwa kinachowatesa wana Simba ambacho hata mimi kinanitesa, wenyewe wanakitumia vibaya mpaka wanayataki timu kwenye upande wa klabu bingwa na mashindano ya kimataifa mengine. Kwa kufungwa na Yanga mara 6 inafanya waikosee heshima klabu yao hata kwenye mafanikio yaliyokuwepo. Why uione namba 5 ni kitu cha kijinga na ili hali kuna timu ziko namba 10. Sio, umenielewa? Yaani namba 5 naizao mpaka liwe kombe. Yaani ndio kuniambia Simba hiyo kama Al Ahly, iwe kama Pyramid, iwe kama Melody. Yaani kwa hapa nyumbani, kwa hapa Afrika, Mamelodi, Pyramid na hao nani Al Ahly, sijui FAR Rabat huko wengine. Yaani vilabu vikubwa eti ulifanyia na vilabu vya nyumbani hivi kweli? Basi tukachukua tukamchukue Mayele. Kama tuna uwezo huo mnaotaka nyinyi kwamba makombe ndio kila kitu. Hata namba 5 mliopata mnao haina faida. Tukamchukue Mayele tukamng'oe pale kama tuna uwezo huo. Leo Al Ahly anatangaza kumtoa Mayele dirisha dogo. Amchukue. Kama sisi tunahitaji wachezaji, kweli Simba tunaweza kumchukua Mayele tukamleta hapa. Tushindane na wale watu kwenye soko la wachezaji wanaitwa jadi Ulaya. Yaani hata hii namba 5 unashindwa kuiona kwamba ni afadhali. Lini tulikuwa huku? Hii ndio hatua tunaelekea kuchukua kombe mnaolitaka. Unapaswa kushukuru. Kiukweli wana Simba hamuitendei haki klabu yenu na viongozi wenu. Kama unasema leo Mo Dewji hajaisaidia kitu timu kutoka namba 100 huku mpaka kufikia huku, aisee, unanisikitisha sana kiukweli.
Asante.